Hapa ni kitu gani? Na mimi bahati nzuri nilichowekwa hapa ni kufungua tu semina hii. Semina hii kimsingi kabisa dawati. Dawati ni muhimu kwa sababu ninyi wenyewe ni mashahidi. Mmeona watoto wanapata matatizo mbalimbali, wanadumbukia kwenye maji kipindi cha mvua, care ya watoto inakuwa ndogo. Kina mama wanakwenda kwenye shughuli za kilimo, wanapokwenda kwenye shughuli za kilimo na utafutaji, wanamwacha mtoto unattended, mtoto anapata madhara mbalimbali, watoto wameibiwa. Lakini dawati limefanya kazi kubwa, na hapa Mbeya specific ni wakati wa Janet naona walitoka hapa wakaenda kutafuta mtoto aliyeibiwa, waliibiwa watoto wawili, wakaenda wakakutwa Tabora huko. Lakini dawati walitusaidia sana. Lakini sambamba na hilo, niwashukuru sana WaterAid, mmetupa gari. Ile gari kupitia Janet tunayo ile gari iko ofisini. Saa hizi tunaitengeneza ile Simzaidi na matatizo kidogo, tutakapokamilisha tutawaita mje mtukabidhi nani. Tunawashukuru sana jeshi la polisi, tunawashukuru sana kwa hilo. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kufanya majadiliano na mashauriano. Kule mnakofanya kuna changamoto mbalimbali. Zipi mnazozikuta kule? Staff amezungumzia vizuri kwamba kila mtu afunguke, awe vibrant. Kipindi kama hichi sema tu changamoto unayokutana nayo ni kitu gani? Ya, kama ni changamoto kwako inawezekana ni fursa kwa mwingine. Mtu akiona anakuambia no, pale pana njia, hicho sio kikwazo. Polisi Mbeya tumepeleka dawati paa kwenye level za kata. Polisi kata wamekuwa nao ni mainchaji wa madawati kule kwenye zile kata. Wamewashirikisha maafisa elimu, waratibu wa elimu kata, walimu wanawake kwenye zile kata, kupunguza haya matatizo yasitokee kwenye zile elimu, kwenye zile kata. Kwa sababu wilaya ukisema mimi niko kwenye dawati kwenye wilaya, hawawezi kutoka kule kwenye kata mpaka waje kwenye wilaya. Watu wengi maskini ndio wengi wanahitaji sana msaada wa dawati, kwa sababu ndio wengi wananyanyasika. Ni kutokana na nini? Kutokana na hali yao, mazingira yao walionayo. Inawezekana hata ule unyanyasaji unafanywa unyanyasaji kutokana na nini? Na hali yako ya kipato kiko duni. Lakini pia ni waombe wenzetu wa WaterAid, kama mtaweza pia mjaribu kuangalia pia jinsi ya kuona zile kaya maskini zinasaidiwaje. Maana pia unyanyasaji huu unakwenda kwenye kaya maskini zaidi kuliko kaya nyingine. Ndio maana wakasema mwanasheria athari yake ni kidogo kuliko mtu mlemavu wa mtaani au wale watu ambao unaona mtaani ambao ni disabled. Tujaribu kuangalia matukio ya uhalifu yanayotokea kwenye maeneo yetu, kwenye zile GBV collection data. Tukishaona zile zitusaidie kuwa proactive kuzuia ili matukio kama hayo yasije yakatokea tena huko nyuma. Lakini pia katika kutenda kwetu kazi tuangalie standard operation procedures. Yaani taratibu zetu za kikawaida za kusimamia hayo madawati tunazifuata. Lakini tuandae pia machapisho mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu kule kwenye maeneo yetu.
Tumeanza kufanya kazi katika nyanda za juu kusini, Southern Highland, kwa zaidi tangu mwaka 2004, na tumekuwa tukisapoti program za HIV and AIDS care and treatment, na vile vile tumekuwa tukisapoti idara mbalimbali, lakini mimi kama kaimu mkurugenzi ni nashughulikia masuala ya idara ya community. Mojawapo ya mkuu au mdau wangu mkuu ni jeshi la polisi, na tumeanza kufanya kazi na jeshi la polisi kwa muda mrefu sana. Waliokuwepo hapa kabla, tulikuwa na mradi maalum wa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, na jeshi letu la polisi lilikuwa ndio mdau mkuu katika utekelezaji huo. Ukatili wa kijinsia ni ukatili ambao mtu yoyote, even ourselves, tunapata ukatili. Kwa hiyo tunajikuta kama sisi tunadili na masuala ya HIV, na statistics zinaonyesha kwamba ukatili wa kijinsia una mahusiano ya karibu sana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kama tunataka kuprevent au kukinga jamii yetu, na tumesikia kwenye wimbo wa unasema moja kwa moja tukinge raia, kama tutawakinga katika usalama na pia tuwakinge katika masuala ya afya.
Anaitwa mrakibu msaidizi wa polisi Janet Agre Masangano, ni mkuu wa kituo cha polisi Mbarali. Lakini kwa siku ya leo nimefanikiwa kuratibu zoezi zima la kufanya kikao cha watendaji wa dawati katika mikoa minne ambao ni Songwe, Rukwa, Katavi na Mbeya yenyewe. Na zoezi hili nimelifanikisha kwa kupitia wadau wetu wa shirika la WaterAid ambao wamekuwa ni wafadhili wetu wa muda mrefu.
Lakini lengo la sisi kukutana na watendaji wengine wa nyanda za juu kusini ilikuwa ni kutuweka pamoja, lakini pia kupeana mikakati ya pamoja ya kiutendaji hususan katika masuala mazima ya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto katika nyanda za juu kusini, kwa sababu tumeona kwa kubadilishana mawazo, lakini pia kwa kushare experience ya kiutendaji inaweza ikatufanya sisi kama watendaji, kama askari ambao tuko katika nyanda za juu kusini, lakini hususan katika eneo la dawati, basi tunaweza tukahakikisha kwamba tunaweza tukadhibiti na kupambana na vitendo vya ukatili. Lakini pia nilitumia fursa hii kwa sababu nikiwa kama in charge wa dawati tuliweza kuwatambua wadau hawa wa WaterAid ambao pia wao pia kama wao wamekuwa wakifanya kazi katika nyanda hizo za juu kusini. Kwa hiyo ikawa ni vyema na wao tukaweza kukutanisha pamoja ili na wao pia tuweze kuzungumza na wadau wetu tuweze kuwatambua, lakini tuweze kutengeneza network sasa ya kuanza kufanya kazi nao bega kwa bega katika mambo mbalimbali.